Mimi naomba DC na wananchi wangu, DC yetu aliyopata sasa hivi ni DC ya ukweli ya ukweli kama Mama Samia. DC hailali usiku na mchana kwa ajili ya sisi, lakini hailali na sisi wananchi tunalala. Kwa sababu kwa nini? Sisi tuangalia kwamba sisi haipati maji, fuatilia mahali ya maji ni shida yameharibika ni nini? Sisi ni wajumbe wa serikali ya kijiji, tunaomba serikali yangu ya kijiji pamoja na vijana yetu kutembelea usiku na mchana, sio mtu mmoja tuangalie hilo swali. Sisi tutafanya kama mwanamke ameonekana kwamba ni mtu amefanya hivi, tufanye wote pelelezi kupata mtu amekuja kufanya hii, kushika kuingia kwenye pokeeni kabisa, peleka mahali aliyohusika, kwa maana ni shida, nimepata shida. Watoto sasa hivi wamefungua shule, lakini DC amejua kwamba sisi najenga shule sekondari pale na Kimokoa, hiyo maji sasa hivi yamesimama, naye shule amesimama kwa ajili ya maji, naye anaangalia kwamba tarehe 13 watoto wote anaingia Kimokoa, haipatikani kwa ajili swala la maji, na watu wanakimbiliana. Naomba na wazee wa mila.
Naitwa Elias Lekiton Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Kimokouwa. Awali yoyote, nipende kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema kwa siku ya leo. Lakini kingine ni washukuru pia wananchi waliosikia wito wa Mheshimiwa DC ambaye ndio rais wa wilaya ya Longido. Penda kumshukuru pia Mheshimiwa DC kwa kutuitisha kikao hii ya dharura kwa ajili ya uharibifu wa miundombinu. Lakini masikitiko makubwa nilio nayo ni uharibifu huu. Na hakiki na ni muombe Mheshimiwa DC kwamba tutashirikiana na wenyekiti wa kijiji cha Orendege na wenyekiti wenye viti wa vitongoji pamoja na wenyekiti wa vitongoji kijiji cha Kimokowa kwamba tutahakikisha tutamkamata huyu mhalifu, na sio siku nyingi, naomba kama siku 3 tutamkamata na tutaleta mikononi mwenu ije ichukuliwe sheria mikononi, kwa sababu uharibifu huu kwa kweli sisi kama viongozi hatuyapendi, hatuyataki na hatustahimili kuyapata tena.
Nakubaliana na mazungumzo ya Mheshimiwa DC kwa sababu tamko lake hakuna mtu ambaye anaweza kuongea tena zaidi ya hiyo. Swala la uharibifu ya maji hakuna mtu ambaye anakubali. Wakati kwa serikali haijaleta maji hapa, kwa kweli inakuwa na shida sana kwenye maeneo haya. Maada kwa serikali imekuja kuwajibika kutafutia sisi maji baada ya kilio wananchi, kwa kweli sipendi watu ambaye nakuja kuharibu. Nakubaliana na mazungumzo ya DC kwamba akikamatwa hawa watu ambaye wanafanya hii kazi mbaya, sheria ashukue utaratibu wake. Kwa kweli mimi nakubaliana na hiyo kwa sababu kwa kweli sio mzuri. Na vile vile nasema kwamba kama itawezekana, kwa sababu hapa ni mipaka ya kijiji wote miwili, Orendege na Kimokowa, viongozi pamoja na diwani ashirikiane, akamatwe hawa watu ambaye analeta ng'ombe kwenye maeneo haya, akamatwe kabisa, kwa sababu inaonekana kwamba hii kisu ni kisu ya hawa wachungaji ya ng'ombe ya Wamasai. Sio mchoma mkaa wala sio mhalifu mwingine. Ni hawa watu ambaye napitisha mifugo hapa ndio hawa wanakuja kutoboa toboa mabomba. Kwa kweli sio mzuri, hatukubaliani kabisa, na ni mbaya na ni mbaya. Naomba serikali chukueni hatua kama inavyowezekana.
Sana. Bomba kubwa zuri, maji yana gharama kubwa sana kuyaleta, na haya maji yametoka Mto Simba zaidi ya kilomita 100 ukifika hapa kuelekea Namanga, lakini mtu anakuja kukata maji hapa. Na sisi tumesema kila mahali bomba linapopita tunapeleka maji kwa ajili ya mifugo, tunapeleka maji kwa ajili ya binadamu. Sasa hii yote tukisimama kwa pamoja, viongozi wa vijiji na kitongoji, mheshimiwa diwani, mnapokutana kwenye mikutano, mtu yoyote anayefanya uharibifu ya mali ya umma ni mhujumu uchumi kama mtu mwingine. Sheria zitakwenda juu yake, na uharibifu huu mtu akamatwe popote alipo, na yoyote atakayemuona ameleta ng'ombe kwenye maeneo, kwenye vyanzo vya maji na mahali ambapo bomba linapita, sisi tutashughulika naye na OCD na kuelekeza kokote anakopatikana wakamatwe, ili sheria zifuate mkondo wake, tukikiwa tunatafsiri pamoja na meneja wetu wa AUSA kuhakikisha kwamba tunakomesha hili. Hatuwezi tukaumiza kina mama kufuata maji mbali. Hizo zama zilipitwa na wakati. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuwahudumia wananchi mahali walipo. Manake tunarahisisha kuwapatia huduma pale mahali walipo, si mifugo si binadamu. Alafu leo mtu mwenye nia ovu kama inavyoonekana hapa anakuja kufanya mambo ya uharibifu.
Mzee Ngurupa, tusikubali. Wewe ndo mzee maarufu, lakini bado umekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Wewe ndo mlezi wa Malaigwanani. Hata kama kwenye maeneo haya wewe tunakuheshimu na tunakuthamini. Mimi binafsi mkuu wa wilaya nakuamini na nakupenda sana. Ndio maana kila mahali nilipo upo pamoja na mzee Lekule Laiza.
Ndiyo, ni mbaya
Bomba kubwa hili lina gharama kubwa sana.
sana.
Sasa mwenyekiti wa kitongoji huko hapa, mwenyekiti wa kijiji, tafuta hawa watu na wala upati shida, siku moja tu unawapata. Ng'ombe wakiingia hapa, kamata hao na ng'ombe. Kama kuna shida, mtendaji wa kata yupo, afisa tarafa yupo, mtendaji wa kijiji yupo, watakusaidia. Hata mgambo wako hapa, tunakamata hao watu, viongozi wa kimila wapo, sheria itafuata mkondo wake. Tusikubali kwa hii. Matokeo yake wataonekana nyie viongozi uwezo wenu ni mdogo, mnapewa mali ya serikali mnashindwa kuisimamia. Lazima tusimamie na tukomeshe uozo.